Basi tunaenda kuanzia hapa kwa mchezo ambaye anaenda kwa jina la Bahati. Basi ni mchezo ambaye amesoma sana, lakini kila akitafuta kazi basi huwa anakosa. Basi na amefukuzwa na mwanae ambaye walikuwa wanaishi na yeye ambaye ni Peter, lakini jamaa kila mara akizunguka basi anakosa mahali pa kukaa. Basi mara ghafla akajikuta kwenye mgahawa wa bibie Moji. Basi baada ya kupatana na Moji, basi akamfahamisha bibie kwamba basi anahitaji aweze kusaidiwa chakula kidogo. Basi bibie akamsaidia kwa masharti kwamba basi mchizi asiwahi tena kurudi hapa kuja kuomba. Basi baadaye kuna mzee ambaye basi huwa ako na magari zake ambao huwa zinatumiwa kama taxi, na ni mzee ambaye anakuanga amemuelewa sana bibie Moji. Lakini Firo basi alikuwa anamfahamisha mzee kwamba basi bibie Moji ni bibi ambaye huwa hapendi sana kukua na wanaume, lakini mzee akadai kwamba anampea hizo pesa ili aweze kumtetea kwa bibie Moji. Basi baadaye Firo akamfuata Moji na kumfahamisha kwamba huyo mzee ameweza kufutiwa na yeye, lakini Moji akakataa kwamba basi huyo mzee haoni kwamba yeye ni msichana wa rika ya watoto wake. Na baada ya muda mshikaji Bahati akarudi tena na kudai kwamba basi anahitaji bibi Moji aweze kumuhifadhi mahali pa kulala, basi anahitaji aweze kulala hapo kwenye huo mgahawa. Lakini bibi Moji alikuwa hahitaji kumsaidia tena jamaa Bahati kwa sababu alikuwa amemsaidia sana, lakini anaona kama Bahati anaifanya kama mazoea ya yeye kumsaidia kwa kila mara, kwa sababu alimsaidia chakula, lakini basi mchizi anahitaji tena mahali pa kulala. Basi bibie Moji ni bibi ambaye ako na huruma sana, basi hakuweza kumkatalia mchizi kumpea mahali pa kulala. Basi baada ya Bahati kujitetea sana kwa bibi, basi akaweza kumkubalia aweze kulala hapo usiku wa leo. Basi na kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, comment cha kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, kutoka Mombasa, kutoka Congo. Big up sana. Basi muendelee kutufuatilia na kututia nguvu. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi au pia kupita pale YouTube ili uweze kutufollow na kuwa mtu wa kwanza kupata movie zetu punde ambapo tunapoachilia. Basi baada ya muda baada ya usiku kupita, Moji baada ya kufika akampata basi Bahati bado amelala, akamuuliza kwamba ukiwa unalala hivyo basi utatoa wapi kazi? Lakini Bahati akadai kwamba usiku ulikuwa mrefu kwa sababu mbu ziliweza kumngata sana, lakini bibi Moji basi akaingiwa na huruma. Basi na baadaye Bahati alikuwa anaenda, lakini bado akarudi na kudai kwamba basi anahitaji aweze tena kusaidiwa kwa sababu ana mahali pa kwenda. Basi ikabidi bibie aweze kumsaidia kwa sababu basi Bahati ni mtu ambaye ameteseka sana, basi na hana mahali pa kukaa. Basi Bahati akaanza kumpea story bibie Moji vile ambavyo basi alikuwa anakaa na mshikaji wake ambaye ni Peter. Basi na Peter siku ya leo alikuwa amekuja kumwamsha, lakini Bahati alikuwa amechelewa kwenda kwenye interview. Basi ikabidi aweze kuvaa hivyo hivyo bila kuoga, lakini alikuwa ameshachelewa sana, hata nauli alikuwa hana. Basi ikabidi aende kwa washikaji zake hapo nje na kuwafahamisha kwamba basi waweze kumsaidia pesa, akitoka interview basi ataweza kuwarudisha, lakini walikuwa wanafahamu kwamba hiyo interview ambayo anaenda hawezi kupata. Hapo hapo akamwagiwa maji tena. Basi ni mashida baada ya mashida, na baada ya kufika kwenye interview basi alikuwa amechelewa na kufahamisha kwamba basi nafasi ya kufanya interview imeshaisha. Basi ikabidi aweze kuenda akijilaumu, lakini makosa ni yake, ndio mtu ambaye aliyechelewa. Basi na siku ambayo inafuata alikuwa anafua nguo, lakini Peter akamfahamisha kwamba basi alikuwa ameshamfahamisha Bahati anafulia nguo hapa mlangoni kwa sababu wageni wanaweza fika basi na waweze kumwaibisha. Lakini pia Peter akamfahamisha kwamba si anakumbuka kwamba basi wiki ambayo anafaa kwenda kufanya harusi yake ya kimila basi imekaribia, lakini basi Bahati alikuwa hajajipanga kuondoka. Lakini Peter akamfahamisha kwamba basi inabidi aweze kuondoka kwa sababu hawezi kaa hapa pamoja na yeye akiwa na mke wake, kwa sababu anakaribia basi kufanya harusi, basi itabidi Bahati aweze kujipanga vile ambavyo atakavyoondoka. Lakini Bahati alikuwa na mahali pa kwenda. Peter akamfahamisha kwamba yeye hawezi kuwa na mwanamke wake wakiwa wote hapo ndani. Hapo hapo akaweza kupigiwa simu na babake kijijini kwa sababu alikuwa amekopa pesa ili aweze kumalizia shule, lakini Bahati hadi wa leo hajawahi fanya kitu chochote ili kurudisha hizo pesa kwa sababu siku zinaendelea kuenda, lakini Bahati bado hajapata kazi. Basi Bahati akaendelea kuzurura kila mahali kutafuta kazi, lakini hakuweza kupata. Na siku ambayo alirudi, Peter akamfahamisha kwamba basi leo ndio itakuwa siku ya mwisho ambayo anafaa kuondoka kwa sababu hawezi kaa na yeye tena. Basi Moji aliingiwa na huruma sana na stori ya Bahati kwa sababu anaona kwamba basi Bahati amepitia maisha magumu sana. Basi Bahati akadai kwamba yeye ni mtu ambaye amesoma, lakini kila mara basi akitafuta kazi Huwa anakosa, na kila mara ambapo anaenda kuulizia kazi basi huwa anafahamishwa kwamba basi hawezi pewa kazi kwa sababu hana uzoefu wa kazi. Basi ni mtu ambaye alikuwa amesoma kwenye shule ambazo ni nzuri sana, basi na akona degree yake, lakini kila mara akitafuta kazi basi huwa hapati kazi. Basi Moji aliweza kuingiwa na huruma sana na stori ya Bahati kwa sababu inakaa ni mtu ambaye basi anapambana lakini hapati kazi. Basi bibi akaweza kumfahamisha kwamba basi anaishi chumba kimoja, lakini wataenda kukaa na yeye hadi muda ambapo basi Bahati atakapofanikiwa kupata kazi. Basi kazi ikaanza rasmi. Basi Bahati akakuwa msaidizi wa bibie, lakini Bahati alikuwa anakataa kufanya kazi kwa sababu anadai kwamba basi ni mtu ambaye amesoma, basi na hawezi beba hizo mitungi ama kumsaidia bibie kwa sababu yeye ako na degree. Lakini bibi anamfahamisha kwamba hiyo degree yako ambayo uko nayo basi imekusaidia hadi wapi? Kwa sababu hadi wa leo hujawahi pata kazi, basi inabidi uweze kukubaliana na matokeo na uweze kufanya kazi ambazo unafahamishwa. Basi mchizi hakuwa na namna, ikabidi aanze kumsaidia bibi kubeba mitungi, kufanya kazi kwa sababu basi hana kazi ya ziada ambayo inaweza muweka mjini. Basi ikabidi mchizi aanze kumsaidia bibie kazi za hapa na pale ili waweze pia kuendekeza maisha. Basi mchizi ikabidi aanze kuendelea kufanya kazi, lakini kila mara basi alikuwa anaendelea kuulizia kazi. Basi na Filo siku ya leo alikuwa amekaa na mchizi wake ambaye ni Moji. Basi alikuwa anamuuliza kwamba huyo ni kijana gani ambaye unayekaa na yeye. Basi bibie Moji akaanza kumpea story yote bibie ambaye ni Filo, kumfahamisha kwamba huyu ni mtu ambaye tu amemsaidia, basi yeye hana kazi, basi na hana mahali pa kukaa, ndio maana ameamua kukaa na yeye. Basi bibie Filo akaanza kumfahamisha kwamba hakuna mahali ambapo mwanaume na mwanamke wanaweza kaa pamoja bila kukua wapenzi. Basi na bibie ambaye ni Moji basi hakuacha kumsaidia mchizi, na kila mara basi alikuwa anajifikiria kulingana na maneno ambayo basi rafiki yake basi alikuwa anamwambia. Basi na mchizi tena leo alikuwa amepigiwa simu na watu wao wa nyumbani wanamfahamisha kwamba basi wanahitaji aweze kupeana hizo pesa ambazo basi alikuwa amekopa ili wasiweze kuchukua shamba la babake. Lakini mchizi alikuwa hana pesa, basi ikabidi bibie mmoja aweze kumpea hizo pesa ambazo basi mchizi alikuwa anadaiwa ili aweze kupeleka kijijini kwao. Basi na baada ya kupeleka kijijini kwao, shamba lao lisiweze kuuzwa kwa sababu babake huwa hampendi tena. Basi na huyo mzee basi hakuacha pia kumfuatilia bibie Moji kwa sababu alikuwa anaamini kwamba yeye na bibie Moji basi wanaendana. Na hapo hapo mchizi akarudi kutoka kijijini kupeleka pesa ambazo basi alikuwanga amepeleka, na leo kwenye pitapita zao akaweza kupata basi kuna kazi ambayo tena basi inauliziwa. Bibi akaona kwamba mchizi anapoteza muda, ikabidi aweze kutoa ile karatasi ili mchizi aweze kuulizia hiyo kazi. Basi na mchizi bado alikuwa basi hana furaha kwa sababu hajapata bado kazi, na kila mara akiulizia kazi basi huwa hapati. Lakini yule bibi mmoja akamfahamisha kwamba anaweza enda kuongea na huyo mzee ili aweze kumpea gari jamaa aanze kufanya, anaweza ingiza kama kiasi fulani cha pesa kwa siku, alafu ya juni yake. Lakini mchizi alikuwa anakataa kwa sababu anaamini kwamba amesoma, basi na kichwa chake kimejaa makaratasi peke yake, basi hawezi fanya kazi ya taxman. Lakini bibi akamfahamisha kwamba usikatae kazi sahihi kwa sababu huna mahali ambapo basi unaweza toa hata chakula, basi inabidi uweze kufanya kazi ambayo basi unapewa ili uweze kupata chakula. Baadaye bibi mmoja akaenda kuongea na mzee, lakini mzee akamfahamisha kwamba atampea kazi kesho, lakini kwa sharti moja, basi kwa sababu pia anakuwa amemuelewa bibie. Baadaye Bahati akafurahi kwa sababu aliweza kukabidhiwa gari na akaanza kazi rasmi. Basi alikuwa anajua kila chochoro ya Nigeria kwa sababu sasa hii anafanya kazi. Lakini bibie ile wakati walikuwa wamekaa akaanza kumfahamisha mchizi kwamba basi huyu mzee anafikiria kwamba wao ni watu ambao basi wanadate, basi na kila mara akiwaona pamoja basi ndio huwa anaamini. Lakini bibi anadai kwamba basi mchizi ni mtu ambaye amesoma sana, basi hawezi kuingia kwenye mahusiano na bibie kama Moji. Lakini mchizi akadai kwamba bibie ni mtu ambaye anajituma, basi na ni mrembo. Hapo hapo mahusiano yakaanza rasmi baada ya kuongea hizo story. Basi na leo kuna mahali ambapo walikuwa wanafaa kuenda, lakini bibie mmoja alikuwa amevaa kiushamba, lakini mchizi anatamani kwamba basi mpenzi wake aweze kukuwa mtu ambaye basi anavaa vizuri, basi mtu ambaye ako na muonekano, lakini bibie yeye ni mtu ambaye anavaa tu kawaida. Lakini mchizi akadai kwamba inabidi aweze kubadilika. Basi baadaye akaweza kukubali waende hivyo, lakini bibie Filo basi akaweza kumtafutia bibie mavazi ili basi aweze kumuona bibie ambaye anavutia, kwa sababu mchizi anatamani mpenzi wake basi aweze kuvutia. Na siku ya leo mzee alikuwa amekuja akaanza kumfahamisha bibie kwamba Asipokubali ombi lake basi ataweza kumnyang'anya gari mchizi. Na mchizi baada ya kusikia hivyo alikuwa anataka kumwekelea mzee kwa sababu anaona kwamba anamsumbua girlfriend wake. Basi ikabidi huyo mzee aweze kuondoka na kuchukua gari lake na kudai kwamba basi mchizi Bahati hana tena kazi. Lakini wakati walirudi, wao ni watu ambao wanapendana, basi hiyo haikuwa issue kwao, hata kama mchizi basi amenyang'anywa kazi ambayo basi alikuwa ameanza kufanya ya gari, lakini bado waliendelea kuishi na mapenzi yao kama kawaida, kwa sababu ni watu ambao wanapendana. Basi na siku ya leo Bahati kwenye pitapita zake basi alikuwa anaendelea zake kuzurura akiulizia kazi, lakini mara ghafla kuna mchizi wake ambaye ni Festus ambaye walikuwa wanasoma na yeye, basi waliweza kukumbatiana na baadaye wakaenda kupata kinywaji. Basi baadaye Festus akamuuliza mchizi kwamba ni kazi gani ambayo basi mchizi anaifanya, lakini mchizi akadai kwamba hajawahi pata kazi. Lakini Festus alishangaa sana kwa sababu mchizi ni mtu ambaye basi alikuwanga na akili nyingi sana. Basi na mchizi akadai kwamba basi ya maisha yake basi ni maisha ambayo ni ya kuungaunga, basi hajawahi pata kazi yoyote tokea muda ambao basi alitokanga shuleni. Lakini Festus akadai kwamba hayo si maisha ambayo basi alikuwa anategemea Bahati kuishi. Na baada ya kurudi akaanza kumuelezea bibi Moji kila kitu, kwa sababu hiyo kitu ilimuuma, mtu ambaye alikuwa haongozi vizuri shuleni, lakini siku hizi anaishi maisha mazuri. Na baada ya kufika hapa Festus basi alivutiwa sana na chakula ambacho basi wanachokipiga kwenye huu mgawa, lakini Festus akamfahamisha mchizi kwamba kuna mtu ambaye anamfahamu ako nje ya nchi, basi ataweza kumuunganisha mchizi na kwenda kutafuta kazi huko. Basi kweli na mchizi siku ya kesho akaenda, na bibi Laura baada ya kumuona mchizi aliweza kuvutiwa sana na sifa za mchizi na kumfahamisha kwamba kwa nini hajawahi pata kazi, lakini mchizi akadai kwamba watu wao wanamfahamisha kwamba hana uzoefu wa kazi. Basi bibi akamfahamisha kwamba amepata kazi rasmi. Basi na baada ya kurudi ilikuwa ni furaha sana kwa bibi Moji kwa sababu basi mpenzi wake ameweza kupata kazi na kazi ambayo ni nzuri. Basi na siku ya leo ilikuwa siku yake ya kwanza kwenda kazini, lakini viatu zake zote ambazo alikuwa anajaribu zilikuwa zimtoshea, na kumbe bibi Moji alikuwa amemnunulia mchizi viatu ambazo alikuwa ameandaa kumpea siku ambayo atakayopata kazi. Basi na mchizi alianza kufanya kazi, lakini alikuwa anafanya kazi kwa uzembe. Basi na bibi Laura alikuwa anamuuliza kwamba ni shida gani ambayo inayomfanya basi akawa anachelewa kazini, basi nafanya kazi bila uzoefu. Lakini basi bibi Laura akamfahamisha kwamba itabidi aweze kuhamia karibu na ofisini kwao ili akuwe anafanya kazi. Basi na mchizi alikuwa amekabidhiwa kazi, lakini alikuwa hajaifanya kwa sababu mchizi huwa hapei kazi muda sana, basi na huwa hazingatii vitu ambazo anazofahamishwa. Lakini akafahamishwa kwamba itabidi aweze kuhamia nyumbani kwa Laura, basi na itabidi aweze kukabidhiwa gari ili akuwe na wahi kufika kazini, kwa sababu bibi anataka mtu ambaye basi anafanya kazi kiusawasawa. Ingawaje mchizi ni mtu ambaye ako na akili na anafanya kazi vizuri, lakini uzembe ndio ambao unaomfanya mchizi asikuwe chapu. Lakini baada ya kurudi basi alikuwa anaanza kufanya kazi kila mara, hata bibie akamfahamisha kwamba mchizi anafaa kwenda kuoga, lakini mchizi anakataa, anadai kwamba anafaa kumaliza kazi ambayo aliagizwa kufanya. Na siku ya kesho akafika tena kama amechelewa. Basi Laura aliendelea kummind na kumfahamisha kwamba yeye ni mtu ambaye anafanya kazi yake vizuri, lakini huwa anachelewa, basi itabidi aweze kuhamia nyumbani kwake, basi na akabidhiwe gari. Basi na jamaa wetu Festus basi alifurahi sana na hizo taarifa, kwa sababu mchizi basi hajakaa kazini, lakini ameshaanza kupewa nafasi sana. Na bibie Laura ama Moji basi ni mtu ambaye akiona gari la mchizi kila mara basi anaenda kuliosha, hata kama halina uchafu, basi bibie anaenda kuliosha. Basi na baadaye mchizi siku ya leo alikuwa amefanikiwa kupata kazi ambayo basi mchizi alikuwa anaifanya, na ilikuwa ni kazi ya pesa nyingi sana. Basi na akaweza kumchukua mchizi Bahati na kwenda naye hadi nyumbani kwake. Basi na huo siku waliweza kufanya mambo ya watu wazima, hata bibi akijaribu kumpigia basi huwa hashiki. Na hapo ndo mahusiano yake ilianza na bibi Laura. Basi kila mara basi mchizi akirudi nyumbani kwake, basi anakuwa mkali sana kwa bibi Moji, hata kama bibi Moji hajamuuliza kitu ambacho ni kibaya, lakini mchizi anakasirika basi na kumkujia bibie juu. Basi tokea mchizi amepata kazi, basi amebadilika sana kwa bibi Moji, basi na hampei tena nafasi yake kama mpenzi wake. Basi na akamfahamisha kwamba basi inabidi aweze kuhamia nafasi nyingine ili akuwe karibu na kazi, basi akuwe anafanya kazi kwa ufasaha. Basi na wakati atakapojipanga vizuri, basi atakuja kumchukua bibie Moji, kwa sababu nafasi ambayo amepewa si nafasi kubwa ambayo anaweza kaa na bibie. Lakini basi maisha yake huko mahali ambapo anaenda ikikuwa vizuri, basi atakuja kumchukua bibie. Lakini bibie alikuwa anatamani kwenda na mchizi, lakini mchizi akakataa kwamba basi Ndio muda ambao pia yeye anaenda kujipanga vizuri, basi wakati ambapo atakapokuwa sawa atakuja kumchukua. Lakini kutoka hiyo siku basi bibi mmoja akijaribu kumpigia mchizi, basi mchizi huwa hashiki simu. Basi Feruzi baadaye alifika akamfahamisha bibi kwamba makosa ambayo ulifanya basi ni kumruhusu mpenzi wako basi aende peke yako bila kwenda na yeye. Lakini bibi akadai kwamba aliahidi kwamba wakati atakuwa sawa atanikujia. Lakini kwa upande wa pili mchizi yeye alikuwa ameshaanza kuishi maisha yake yenye furaha pamoja na bibie ambaye ni Laura. Basi na siku ya leo mchizi alikuja kufahamisha kwamba kuna dadake ambaye amekuja kumsalimia, basi ikabidi aende kuangalia kwamba ni nani, na kumbe alikuwa ni bibi ambaye ni Moji. Na baada ya mchizi kumuona Moji aliweza kushtuka sana na kushangaa. Baada ya bibi kumuona akamfahamisha kwamba wewe uliniahidi kwamba wakati kila kitu itakapokuwa sawa basi utakuja kunichukua, lakini maisha yako imekuwa sawa basi na hujanikumbuka na hujakumbuka kwamba tulikuwa kwenye mahusiano na wewe. Lakini mchizi akadai kwamba yeye bibie ni mtu ambaye hawaendani tena na yeye, basi na hakuna mahali ambapo anaweza mpeleka tena bibie. Lakini upande wa ndani Laura pia alikuwa ameshaanza kusikia hizo makelele ambazo basi zilikuwa zinaendelea hapa upande wa nje, kwa sababu basi mchizi alikuwa anamfokea bibie kwamba basi wao ni watu ambao hawaendani, sasa maisha yake ni mazuri, basi na bibie Moshi ni mtu ambaye hana hadhi ya kukua kwenye mahusiano na mchizi Bahati. Basi bibie Moji hakuweza kuamini. Basi na hapo hapo Laura akatoka nje akashangaa kwamba ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Lakini basi mchizi akadai kwamba hamjui mtu ambaye amekuja kumwangalia, lakini anaendelea kusema kwamba wanafahamiana. Basi na hapo ndo bibie Moji wakati ya kurudi akaanza kulia kwa shoga yake Feruzi na kudai kwamba basi alikuwa haamini kwamba wanaume basi wanaweza badilika, kwa sababu anaamini kwamba basi laana ambayo mamake alimwekeanga kwamba hatawahi pata mapenzi ya ukweli basi ni ukweli. Lakini Festus pia hakuweza kuvutiwa na kitendo cha mchizi Bahati kuweza kumkataa bibie. Lakini Bahati akadai kwamba basi Moji ni mtu ambaye hawaendani, angalia maisha yake sasa, angalia vile ambavyo anavyovaa vizuri, vile ambavyo Laura basi amembadilisha. Sasa maisha yake ni mazuri. Bibie Laura anampea kile kitu ambacho anachohitaji, lakini basi Moji alikuwa hawezi muunganisha kama vile ambavyo bibie Laura basi anafanya kwake. Lakini Festus yeye bado aliendelea kumfahamisha mchizi kwamba haujafanya poa kumwacha bibie. Lakini na siku ambayo inafuata basi huyo mzee alikuwa amekuja kumwangalia Moji basi na kumfahamisha kwamba basi bado anamtaka. Lakini baada ya mwaka mmoja kupita basi bibi Laura aliweza kubadilika, akakuwa anarudi nyumbani kama amechelewa. Basi hata Bahati akijaribu kumuuliza basi bibi anamkujia juu na anamfahamisha kwamba basi wao ni watu ambao hawaendani tena, na huwa haisi tena kama anampenda mchizi kama kitambo, kwa sababu anahisi kwamba basi mchizi alikuwa tu ni mtu wa kuweza kumpotezea muda. Basi na wakati bibie walikuwa wanaongea na mchizi, lakini vile ambavyo bibi alikuwa anamjibu mchizi, basi Bahati hakuvutiwa kwa sababu Laura basi alikuwa anamjibu kimadharau sana. Basi na baada ya Bahati kuona kwamba basi Laura anamdharau, aliweza basi kufanya kitu ambacho kilimfanya basi aweze kuweka ndani, kwa sababu alianza kumkaribia bibie hadi akaweza kumgonga kibao. Basi na hiyo ndio ilikuwa kosa ambayo Bahati basi aliweza kuifanya, kwa sababu Laura aliweza kumweka ndani. Basi na baada ya kumweka ndani, baada ya siku kadhaa kuweza kupita, aliweza kuachiliwa. Basi na baada ya kuachiliwa akarudi hadi nyumbani kwake ambapo alikuwa anaishi na Laura, lakini mlinzi akaweza kudai kwamba basi ameweza kuchomewa nguo zake, basi na ameweza kufahamishwa kwamba asiwahi ingia hapo upande wa ndani. Na baada ya kurudi mahali ambapo mmoja alikuwa, akaweza kufahamishwa kwamba mmoja aliwezanga kuolewa, basi na akaweza kuhama. Na baada ya kumfuata Festus, Festus pia akamfahamisha mchizi kwamba hawezi msaidia na kitu chochote, labda kitu ambacho anaweza msaidia ni na chakula peke yake, lakini vitu zingine hawezi msaidia kwa sababu kitu ambacho basi mchizi alifanyanga si kitu sahihi, kwa sababu hata alimuonya lakini hakumsikiza. Lakini Bahati akadai kwamba hata ana nguo za kubadilisha, hana pahali pa kulala, hana mahali pa kukaa, hana hata shilingi moja, lakini anahitaji Festus aweze tena kumuunganisha na kazi ili pia aweze tena kuwa kwenye maisha mazuri. Lakini Festus akadai kwamba yeye hawezi msaidia tena kwa sababu Bahati ambayo alikuwa amempea, hata kama inaendana na jina lake, lakini akaweza kutumia jina lake vibaya, hata bahati yake vibaya, kwa sababu aliweza kumwacha mwanamke ambaye basi alikuwa anampenda, lakini ataenda mnunulie chakula, basi na akampeleka kwenye mgahawa ambao basi ulikuwa ni mgahawa pendwa wa Festus. Basi na Bahati alikuwa anakula na haraka sana kwa sababu alikuwa na njaa. Basi na akaweza kumfahamisha kwamba huu mgahawa ni mgahawa wa mke wake, basi na muda si punde basi mke wake ataweza kuingia. Basi na mke wake ni nani? Ni bibie Moji. Basi Festus aliwezanga kumuoa bibie Moji kwa sababu aliona kwamba Bahati basi ameweza kupoteza mwanamke ambaye alikuwa ni sahihi. Basi akaweza kumchukua na akaweza kumwomba bibie msamaha, lakini bibie akamfahamisha kwamba yeye ameshamsamehe, lakini sahihi ako na mwanamke wake, basi na si vizuri kuongea ex wake pamoja mbele ya mwanamke wake. Basi akaweza kumchukua mwanaume wake ambaye ni Festus, basi na kumwacha Bahati peke yake. Basi na Bahati ameweza kutumia jina lake vibaya, basi na ameweza kupoteza kila kitu. Alikuwa na mwanamke ambaye anampenda, mwanamke ambaye alikuwa anamsupport, lakini ameweza kumpoteza kwa sababu ya tamaa. Basi ni kitu gani ambacho umeweza kujifunza kwenye hii movie? Basi usahau kuacha maoni yako hapo kwenye comment section. Basi tupatane next. Ciao.